Sasa dada, mbona mimi mjomba nipo naye nyumbani?
Uko naye nyumbani kwako?
Ndiyo, nipo naye, kaja alfajiri ya leo asubuhi.
Basi kakangu nakuomba, hala hala fanya juu chini, uje naye umlete huku, kwa sababu huku kuna matatizo makubwa sana.
Sawa dada, mimi nimekuelewa. Nitajitahidi ili niweze kumleta nyumbani.
Sawa.
Sasa mjomba, kama unavyojua humu ndani mimi nakaa peke yangu. Nilikuwa nataka twende sokoni tukatafute kitoweo ili uje upike na mimi niendelee na shughuli zangu.
Basi sawa mjomba, haina shida, ngoja nikifagia chini.
Sasa hizi shoga yangu.
Salama ndugu yangu, karibu.
Asante. Hivi una taarifa?
Taarifa gani?
Shemeji nimemkuta.
Hayupo.
Mambo anayofanya mumeo mimi sijapenda hata kidogo. Hivi mumeo ni wa kutembea na Mama Rai kweli?
Unataka kusema ni wapenzi, sio?
Ndiyo, na sijaambiwa na mtu, nimewaona mwenyewe kwa macho yangu.
Hivyo dada, umbea utaacha lini? Yaani ukiona tu kijiji kimepoa basi unatafuta mada mpya.
Udugu wangu, leo ndo hakuonekana. Nimekuletea jambo zito kama hili. Kwa heri.
Ah, mwanangu.
Mjomba, ndio unafanya nini sasa? Mimi simekwambia kwamba sitaki kuja huku. Hapa ndo sokoni.
Sikiliza mjomba, kuna vitu vingine tunatakiwa tuvimalize kifamilia.
Mimi sitaki kuja huku. Ah!
Kaka, wewe mwache tu, bora ushaniletea.
Eh dada. Ndio.
Nakushukuru kakaangu. Karibu ndani.
Hamna shida dada.
Karibu.
Mimi ni malikia wenu. Ninakuamuru wewe, nenda kijiji cha Mji Kati ukaniletee mwanadamu. Endapo ukiniletea mwanadamu, tutakuwa na nguvu nyingi. Nenda.
Wajua nyewe mnachukulia poa. Mwajua nyewe ndo nyie. Mkumbuke fika tumemichagua nyie ili mtusimamie na matatizo yetu myatatue. Ila mnafumbia macho. Sasa ninakuagiza uende kwa mwenyekiti umfikishie taarifa apate suluhisho la haya matatizo. Bila hivyo tutaanza na yeye kisha tutafuata na wewe. Natumaini mnaelewa katika kijiji sisi ni wakina nani. Peleka taarifa. Tumaini umenielewa.
Pili kwanza.
Sema.
Mbona uko busy?
Hem, sema shida yako ulichonisimamia. Unataka nini?
Mbona mna hasira? Shida nini? Unajua shemeji, haustahili kabisa kukasirika. Wewe ni handsome.
Hem, sikiliza wewe. Sogea huko. Sikiliza nikwambie. Mimi usifikiri kama wao wapumbavu wengine. Usifikiri wa ujinga wako unaofanya kwenye kijiji hichi ukafikiri wanaume wote wanaweza kuvumilia nao. Wewe tena sikiliza nikwambie. Ukija ukirudia hiyo tabia, pumbavu wewe.
Mtukufu Malkia, na kuomba tuongee. Heshima yako mtukufu Malkia, kazi ulionituma imeshindikana. Kuna mwanadamu ameingilia, na kuomba uniongeze nguvu ili nipate kupambana naye.
Lailati mke wangu, unakumbuka nilikwambia nini wewe kuhusu yule rafiki yako yule Chaumbea? Nimekwambia sitaki afike nyumbani kwangu. Yaani ungekuwa unajua maneno aliyokuwa anayazungumza, wala ustahili kuongozana naye. Sasa basi, nikija nikikuona hapa nyumbani kwangu ametia ngwalamba zake, nakupa talaka zote tatu ili uende nyumbani kwenu ukajifunze akili. Pumbavu. Hebu nitoke hapo mlangoni mimi.
Shemeji,
Naam.
uje wangu kwako, maelewano madogo mimi na mume wangu. Kutokana na mtu mmoja tu yule Fatuma. Na mpaka muda huu kanipiga marufuku mimi kwenda kwake na kaniambia Fatuma asikanyage kwangu. Akimuona napewa talaka. Sasa mimi nitaanzaje kwenda kumwambia na yule ni rafiki yangu?
Hii tabia hii ameianza lini?
Wewe si unamjua yule rafiki yangu? Umbea mwingi, maneno kibao. Mimi mwenyewe anatega maneno ya ovyo mpaka namshangaa. Namvumilia tu kwa vile rafiki yangu.
Shemu, huu ni mwezi mchanga, atakuharibia ndoa yako, na kuomba tuende huko huko tukamalizane naye. Ehe, bibi we, afadhali tumekukuta na umbea wako. Sasa mume huyu kasema marufuku kufika ndani ya nyumba yake, utapoja kanyaga ama zake ama zako, au vipi shemegi?
Hivyo hivyo shemeji. Yaani shogangu nilivyokuchoka wewe na huo umbea wako. Kugombana mimi na mume wangu. Yaani bora mimi na wewe ushoga ufe kuliko kuachwa.
Sasa basi, na sisi tunamkomesha. Twenzetu.
Leo ni siku yetu maalum ya kumwongezea nguvu. Ameshakuwa mwenzetu.
Wasema nini Beach Boy?
Yo.
Unazingua kichizi yani mwanangu. Muda wote mimi nakaa hapa na kupigia simu mwanangu, afu ile haupatikani, afu mida ya kazi hapa.
Jana nikwepo nimechoka kinoma yani. Nimelala paka saa 7 huwezi amini.
Yes sir. Mambo vipi master?
Kama kawa.
Fresh inakuwaje yani?
Fresh mwanangu.
Poa au sio?
Bali.
Naona ile kikauzi zaidi yani.
Sasa sikilizeni, mimi nina mali. Angalia mwanangu.
Unaionaje?
Poa mwanangu, kitu kile kile mwanangu.
Umeionaje hii?
Bomba kabisa.
Sasa sikilizeni, mi huyu namuuza buku hizi mbili tu.
Buku mbili.
Ndio.
Wewe vipi babu, afu unaonekana mgeni hapo nakuja na kuku maskani afu namuuza shilingi 2000. Hujampiga kweli wewe huyu?
We nisikilize tena, sio huyu tu, yaani mimi huko na mabanda kama yote. Mimi ndo muuza makuku maarufu. Alafu tukifanya biashara nzuri na huyu, kesho mnakuja kuchukua kuku hawa wawili bure.
Wasikia Beach Boy? Si maswala ya kukugea buku mbili so kesi kama vipi tunaondoka moja kwa moja hadi kwa Mangi, tunapitia sembe, afu huyo kuku tunamfanya kitoweo. Au unasemaje mwanangu?
Da,